My daughter, umetoka shule?
Yes, Daddy.
Shora,
Yes, boss.
kuja chukua Zawadi umtoe uniform
Sawa boss.
Auntie Shoro, umeshinda aje?
Nimeshinda vizuri sana Zawadi.
na umpe chai.
Okay boss.
Eh! Zawadi? Eh!
Boss, kuna nini? Nasikia tu ukipiga nduru.
Hakuna shida, niko sawa. Wenda ulale, ni usiku sana.
Na huu ni mwanzo tu, mambo bado.
Na masiku rafiki yangu Fabi.
Ziko salama Kiuno.
Hey, na umepotea sana.
Ni shughuli tu za kazi zimenishika, ila kuna kitu imefanya nikuite hapa.
Kitu gani hiyo rafiki yangu?
Sasa jana nikiwa nimelala na mtoto wangu, kuamka usiku kumwangalia, nilipata amepotea, ila kidogo kidogo tena akarudi, lakini ile design yenye alirudi nayo ndiyo imenishangaza sana hadi wa leo hii.
Ndugu yangu, haya ni mawazo tu. Punguza mawazo na kila kitu itakuwa sawa.
Rafiki yangu, wewe huwezi elewa, but ni kitu serious sana. Hiyo si mawazo tu vile unafikiria.
Likijirudia tena, itabidi tumelivalia njuga, tufanye juu chini tujue shida ni nini.
Sawa sawa Kiuno,
Ni sawa, usijali, tuko pamoja. Sawa sawa kaka yangu. Mimi kuna mahali nilikuwa nataka niwahi kidogo, unipigie simu in case of anything.
sawa sawa sawa.
Tuko pamoja. Okay.
Natumai kazi niliyokupa unaifanya ipasavyo.
Kazi ndo nimeanza, na huyo mwanaume nitampiga matukio kisawasawa.
Nimefurahi sana. Nafikiri unajua lengo na madhumuni yaliyokupeleka kwa hiyo nyumba.
Najua vizuri sana, usiwe shaka na mimi.
Kwa hiyo uitekeleze kazi yangu ipasavyo. Nenda kakamilisha kazi yangu ipasavyo.